Mwingine anasema ikiwa mwanamke kapata uwezo wa kwenda hija, lakini mumewe akamwambia twende mwakani pamoja, je, atatakiwa amsubiri mumewe mwakani au itamlazimu mwanamke mwaka huu huu aende kwa vile wa kufatana nao wapo wanawake wenzake wengi, wapo wanawake ni wengi wanaokwenda, wapo wachache wanaenda na maharimu zao. Sasa hapa mwanamke ishamwajibikia mwaka huu, uwezo asubiri mwakani kwa sababu ya kumsubiri mumewe, anajua mwakani atafika. Jawabu ni kwamba kwa hii hali uliyoeleza itabidi asubiri, manake wewe umesema kwamba kuna watu wanafuatana na waume zao. Hapa haijakuwajibikia, hapa hii ni ruhusa tu imetolewa na baadhi ya maulama na hawajakubaliana. Umefahamiana? Yaani hii ni ruhusa tu mtu kufatana na wanawake wengine ambao kwamba wamefuatana na maharimu yao, ni ruhusa ambayo imetolewa na baadhi ya maulama pasi na kukubaliana. Wengine wanaona haijuzu, wengine wanaona inajuzu katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hendi isipokuwa akipata maharimu wake. Tena maharimu wenyewe mtu anaaminika, eh? Sio maharimu tu ajulikane mtu hana si fasiki yani. Kwa hivyo baba yake, ami yake, kaka yake, babu yake, mwanawe kumzaa, mtu mzima mkubwa, ikiwapo hao basi tena hapo lazima ende, hamsikilizi mume, kwa sababu hii ni wajibu, ni faridha. Ikimwafaridhi mtu ikimwajibikia anatekeleza tu, kama vile kusali, kama kufunga, husubiri mume akwambie akupe ruhusa. Lakini katika hali ya mwanzo ambayo umeeleza wewe, basi huyu mwanamke ilikuwa bado haijamlazimikia hija. Umefahamiana? Kwa hivyo hatakwenda mpaka apate maharimu yake, au ende na umewe kama alivyotaka mwenyewe mwakani. Wallahu tabaraka wataala alam wa ahkam. Naam, hapa kuna swali linaulizwa, lakini muulizaji anavyoonyesha huko nyuma na swali lingine, lakini imekuja huku altalikuta. Anasema huenda muulizaji kani yule leo mwanzo. Na pia ikiwa mke pesa zake za hija zimepungua kidogo, je, mume anaweza kumtolea ili zitimie hata kama mume hajaenda hija bado? Zilopungua hajafikia hata robo yake. Huyu mume ikiwa pesa zipo za kutosha na hana sababu yote kwamba ya kumzuia, kwa lazima ile hija yeye kama yeye mwenyewe ana pesa za kutosha. Umefahamiana? Lakini kama hazitoshi pesa zake kwamba ile hija yeye, au kuna sababu za msingi zimemzuia, na akamuongezea mke wake, akienda mke wake kwa sharti zinazokubalika, au huyo mke awe na anakwenda na maharimu yake, kaka yake, baba yake, ami yake, mtoto wa kaka yake, mtoto wa dada yake, anakwenda naye, basi hakuna mushkila kumwongezea mke wake mtu. Lakini pia hakuna haja ya kwamba ombe yani pesa, madamu yeye pesa kama hana mke mwenyewe zake mwenyewe inakuwa haijamlazimikia hija, akimwongezea mume wake fahuwa zen, kitu kizuri. Lakini si kwamba ni vibaya kufanya hivyo yani. Na huyu mume ikiwa yeye pesa anazo kamili kwanza, lau atazitoa zake yeye kumpa mke yeye, itakuwa hawezi kwenda na hana dharura nyingine yote, basi hatakiwi kwanza mpe mtu mwingine, hatakiwi ende yeye kwanza, sababu ni mwenye nacho. Mefahamiana? Huyu mume ikiwa pesa zake lau atazipunguza kumpa mke wake, yeye itakuwa hawezi kufanya hija tena. Mefahamiana? Basi hatompa, anatakiwa afanye yeye, isipokuwa ikiwa kuna dharura nyingine ya kisheria imemzuia, basi hakuna ubaya kumpa mke wake. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.